Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni katika ile mambo 10 ambayo tuliambiwa kwamba hatojibiwa mtu dua zake, kuna kipengele ambacho tulisema kwamba akaltum ni'mata rabbikum, mnakula nyinyi neema za Allah, mnakula neema za Mola wenu, walam tashkuru la, lakini hamumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hiki kipengele tumesema ni kigumu mno, lakini hebu jiangalia hivi sasa neema ambayo umepewa wewe ya sehemu zako za siri, alafu na mke wako unaenda kuzitumia neema hizo sehemu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipoenda katika Isra wal Miraj, baada ya kuona kwamba kuna watu wanakula nyama iliyokuwa chafu mno na kuna wengine ambao wanakula nyama iliyokuwa nzuri, Jibrail, Mtume akamuuliza Jibrail, ni akina nani hawa? Jibrail akamwambia kwamba hao ni katika umma wako. Wanafanya nini hivi? Mbona wale wanagombania nyama iliyokuwa mbaya afu wanakula, na hawa wanagombania nyama iliyokuwa nzuri wanakula? Vipi, kuna kipengele gani hapa? Akasema wale wanaokula nyama mbovu ile chafu inaonuka ni wale ambao walikuwa na wake zao wanataka kuzini, wanaenda kuzini na wake za watu. Hao ndio wanaokula nyama mbovu. Anaacha mke wake mzuri anaenda kuzini nje na mke wa mtu au mtoto wa mtu. Lakini wale ambao wanakula nyama nzuri ni yule ambaye mtu alikuwa na mke wake lakini hajapata kumsaliti mke wake. Ndugu zanguni, tutaendelea kidogo kidogo, basi inshallah tumekumbushana hivyo, tutumie neema hizo ambazo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala mahala pake husika zaidi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.